Kwenye maisha kuna vitu ambavyo baadhi ya watu hawawezi kuvitenganisha, ama baadhi ya matukio hata yakitokea kati yenu ni ngumu sana ni wawili kutengana. Umeona, na hichi kitu ni kama vile Masai na nyama kwa wabongo wanavyosemaga hivyo. Lakini kwa upendo kati ya Chris Brown na Karrueche, hao wawili wamekutana jana kwenye onyesho la Coachella na kuonekana wakifurahi pamoja mbele ya mastaa ambao wamekutana kwenye tamasha hilo. Kama unavyofahamu, Coachella ni tamasha la mziki ambalo mastaa wengi hukutana, rappers, singers, umeona bwana, ma producers. Na ni onyesho kubwa tu kama vile tuseme Wasafi Festival ama Fiesta kwa Bongo, umeona eh? Na Chris Brown na Karrueche wameonekana pamoja kwenye tamasha hilo wakienjoy, na video zimeonekana wawili hao wakiwa wanapiga story na Karrueche mwenyewe akiwa anacheka kabisa, umeona eh? Mastaa tofauti tofauti walikuwepo kwenye onyesho hilo. Hapo namzungumzia T-Pain alionekana, Sister Tile pia alikuwepo, Missy Elliott pia naye alikuwepo kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linakutanisha mastaa wakubwa tu nchini Marekani. Umeona sasa. Kwa hiyo Chris Brown na Karrueche penzi lao wao lilianza 2011 na waliachana mwaka 2012 baada ya Chris Brown kurudiana na Rihanna mwaka 2012. Kisha mwaka mmoja baadaye walirudiana tena na kudumu kwa miaka mitatu mpaka 2015. Ni hadithi tamu sana kusimulia kati ya Karrueche na Chris Brown ambao mwisho wao haukuwa mzuri kwa sababu mwaka 2017 Karrueche alifunguka mashtaka na kudai kwamba alipigwa na kutishiwa kuuawa na Chris Brown. Mahakama ilitoa hati ya zuio la kumsogelea, yani restraining order, na Chris Brown hakupaswa kabisa kusogelea hata pua, umeona bwana, hata kumsogelea mwanadada huyo kwa muda wa miaka 5. Lakini restraining order hiyo iliisha mwaka 2022 na sasa ni 2025 kama unavyojua. Au wamekutana na wamepiga story pamoja na alikuwa anacheka, si unajua. Kwenye hiyo video Tyga ameonekana yupo, ambaye ni rafiki yake mkubwa sana Chris Brown. Wiz Khalifa ameonekana pia, umeona T-Pain naye ameonekana. Na ilikuwa ni siku fulani vizuri tu kwa sababu mastaa wengi walijumuika na kuenjoy pamoja, producers. Na video hii imefanya mashabiki wa Chris Brown kuona kwamba jamaa ameshaanza kujirudi na ni yule mtu ambaye walikuwa wanahitaji kumuona kwa muda mrefu, Chris Brown ambaye amepevuka kiakili sasa, ni mtu mzima, umeona, ni baba wa watoto watatu, hivyo ni mtu ambaye anajua ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu kama unavyofahamu alifanya show kubwa sana South Africa. Ni moja kati ya show ambazo zimezungumzwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanahisi labda Chris Brown asingefanya vizuri kwenye show kama ya Africa, lakini South Africa amedondosha bonge moja la show, watu walihudhuria back to back, full stadium kama unavyojua ni sold out. Hivyo kwa Chris Brown bado anaendelea kujisinika ile mizizi ya kwamba yeye ni mfalme wa R&B kwenye dunia ya muziki wa Marekani. Don't forget to subscribe, like and follow our YouTube channel.